Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo niruhusu kwa kiduchu tu tupate kujifunza jambo fulani. Karibu tena zaidi, na kama ni mara yako ya kwanza nakwambia karibu tena zaidi, na kama umeshaikuwa hapa mara kadha wa kadha, nashukuru sana wewe kuwa pamoja nami ama kuwa pamoja nasi katika sehemu hii ama katika himizo hili. Natumai basi lazidi kuwa la baraka kwako, na tuzidi kuwa baraka kwako, na kama basi tuzidi kuwa baraka kwako, hakikisha kwamba unaweka comment yako pale, nijuze pia unapotupata mambo yako vipi, na itakuwa vema zaidi. Na vile vile nikukumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza ama kama hujawahi subscribe, enda tu chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko pale, alafu kuna alama ya dole thumbs up. Thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link hapo kando and share. You just copy the link and share kwa timeline yako, kwa status yako, kwa Twitter, kwa Facebook na kadhalika, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, hakikisha kwamba umeclick neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Tuzidi kusemezana kwa pamoja kwa pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu ya comment yako pale, nijuze unatizama ukiwa wapi, video yetu iko vipi, maoni yako tu kwa ujumla, na vile vile pia himizo letu liko vipi asubuhi ya leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuenende katika neno letu la leo. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura yake ya 38 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 6. Isaya chapter 38 verse 1 to verse 6. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia yangu hapa inasema vipi? Naam, wakati huo mfalme Hezekia aliugua sana karibu kufa. Ndipo nabii Isaya mwana wa Amozi akamwendea akamwambia hivi, hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, panga mambo yako sawasawa katika nyumba yako, kwa kuwa utakufa, hautapona. Mstari wa pili. Hezekia akaugeukia upande wa ukuta na kumwomba Mwenyezi Mungu akisema, Ee Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote na kutenda yaliyo sawa mbele yako. Hezekia akalia kwa uchungu sana. Mstari wa 4. Kisha neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Isaya akasema, nenda ukamwambie Hezekia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yako Daudi anasema hivi, nimesikia ombi lako na nimeyaona machozi yako, basi na kuongezea miaka 15 ya kuishi. Nitakuokoa wewe pamoja na, sema pale, nitakuokoa wewe pamoja na mji huu mikononi mwa mfalme Ashuri wa Ashuri na kuulinda. Mungu anasema kwamba ataokoa yeye pamoja na mji wote. Niruhusu tufike tu pale, mpendwa msikilizaji, katika andiko hili asubuhi ya leo. Naam, naposoma pale katika kifungu hiki, mpendwa msikilizaji, tunampata kwamba Hezekia alifika mahala ambapo akawa mgonjwa. Na mtu ukiwa mgonjwa, mara nyingi tunategemea kwamba utafika mahala ambapo unaenda kumwona daktari, daktari akupe matibabu na akupe matibabu, hata kama daktari hajagundua ugonjwa upi uko nao, akifika tu mahali ya kupima pime, kuangalia angalie uko vipi, apime temperature na nini, alafu akupatie painkillers. So long as amekupima, amekuangalia, mara nyingi kwa sababu ya imani tulionayo, tutafika mahali ambapo tutasema, daktari ameniangalia, na unakuwa na imani kwamba utakuja kupona. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine utapata kwamba umeamini na kutokana na ile imani umeweza kupokea uponyaji. Na basi napoangalia katika andiko hili utapata kwamba Hezekia alifika mahala ambapo akawa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa akawa anafikiria, anaona Mungu, anaamini Mungu kwamba atapona, lakini nabii akatokea. Na yule nabii alipokuja akaja na akamwambia Hezekia, ugonjwa ambao unagonjeka pale ni kwamba hautapona, Utaaga dunia. Kumaanisha kwamba panga mambo yako ndio uwache watu wako wakiwa hawasumbuani, wache familia yako ikiwa imejipanga vizuri. Na Hezekia basi katika kuangalia katika maneno yale akageuka, hakupingana na yule ambaye ametumwa, akageukia ukuta, akaenda akamwambia Mungu, Mungu, kumbuka yale ambayo nimekutendea, kumbuka kazi ambazo nimezitenda. Akawa anasikia of course uchungu zaidi, anaona, unajua Kikawaida wanadamu hatupendi kuaga dunia, hatupendi kufa. Mtu anapoambiwa kwamba wewe utakufa kesho, ama labda utapata kwamba huyu mtu amefika mahali anasema mimi sitamani kufa. Hata wale ambao wanasema I rather die, natamani nife kwa sababu ya mambo fulani, lakini akiambiwa utakufa kesho, utapata kwamba huyo mtu amefika mahali ambapo hakubali kwa haraka kwamba wakati wake wa kuaga umefika. Kwa hivyo inakuwa ni uchungu. Kwa hivyo kile ambacho naangalia pale ni kwamba Hezekia alipoambiwa ataaga dunia, siku zake zimefika, aligeukia ukuta. Nashukuru kwamba Hezekia hakubishana na yule ambaye alikuwa ametumwa, ila Hezekia kila alifanya ni kwamba alimgeukia Mungu. Na asubuhi ya leo nataka kujuza hivi. Of course Hezekia hakujuza. Mara nyingi Mungu hataki kutuambia kila kitu, kwa sababu mara nyingi tutafika mahali maybe process yake, maybe kile ambacho the outcome yake huenda tusifurahie. Kwa hivyo ukiangalia mara nyingi kuna yule ambaye alitumwa kwa promised land kwenye Biblia, hakuambiwa process itakuwaje. Mara nyingi Mungu anatuelekeza, atuambia unaenda mahali fulani, lakini hata kuambia pahala ambapo utapitia. Anyway, tusiende kule. Ila tu katika hadithi hii ya Hezekia ni kwamba alipoambiwa hivyo aligeukia ukuta, akajua kwamba hapa si kuzuri, mambo si mazuri. Na la ajabu ni kwamba aliweza kuongezewa miaka 15 zaidi. Na nikawa na tafakari nasema kwamba iwapo umefika mahali Mungu ameruhusu, umepata kugundua jambo fulani ambalo basi huenda likakutendekea, huenda lisiwe jambo nzuri. Mara nyingi labda huenda likiwa jambo nzuri huwa tunafurahia, tunashukuru, tunasherehekea. Lakini kama si jambo nzuri, mara nyingi huwa hatusherekei. Kisa na maana ni kwa sababu unaona labda ni kupitia kwa Mungu huongea nasi kwa njia nyingi. Mungu anaweza kuongelesha kupitia kwa ndoto. Mungu anaweza kuongelesha kupitia kwa mhubiri wako, pasta wako. Mungu anaweza kuongelesha kupitia kwa mzazi wako. Mungu anaweza kuongelesha kupitia kwa neno lake tu, maandiko. Unaposoma maandiko kuna kitu Mungu anakunenea. Mungu anaweza kunenea kwa njia nyingi sana. Sana. Kuna njia nyingi tu. We serve a God ambaye basi ni all knowing, Mungu ambaye ana uwezo wote. Kwa hivyo anaweza akakunenea kwa njia nyingi sana. Kwa hivyo ninapomwangalia Hezekia, alifika mahala ambapo alinenewa kupitia kwa nabii. Mungu anaweza kunenea kupitia kwa nabii, hata rafiki, hata mtu mlevi anaweza tokea kule na Mungu akamtumia tu. Wakati mmoja na nikumbusha wakati nilipokuwa nimeokoka tu, niliokoka nikiwa high school, na nikitoka high school nikakuja nyumbani. Wakati unajua ndugu umeokoka, uko pale wewe ni mlokole. Na kilichofanyika ni kwamba nikawa tulikuwa na msiba, nimepoteza ndugu yangu. Na of course kuna vitu ambavyo labda utapata zinatendwa katika maeneo ambako tunatoka ambavyo si sawa kimaandiko. Utapata kwamba ni mila ambazo zinafanywa ambazo si sawa, hazijaokoka, ziko kimaandiko. Kwa hivyo nikawa niko pale, unajua nimeokoka, nashindwa, naona anyway ni vitu vya familia, so nimetulia tu. Kuna jamaa alikuwa anapita, akakuja akaniambia, wewe si wewe ndio juzi umejifanya umeokoka hapa, angalia unafanya vitu ambavyo watu wengine wanafanya vitu za dunia, na ni mlevi. Aliponiambia nikagutuka, by the way, na kwenda kuchunguza kabisa, nikagundua kweli kile ambacho nilikuwa nafanya hakikuwa sawa kulingana na maandiko. Kwa hivyo Mungu alitumia huyo mtu kunikosoa. Na alikuwa mlevi, anapita hapa analewa, lakini akanikosoa. Mungu anaweza tumia yeyote, anaweza tumia chochote. Kama alitumia punda, anaweza akatumia chochote. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, mtazamaji pia, ni kwamba akaamua, anaweza akatumia chochote. Na Mungu anapokunenea, na nikawa natafakari kwamba if God allows you kujua, kama Mungu ameruhusu pate kujua hali fulani, iwe ni jambo nzuri ama si nzuri, na sana sana wacha tuongee kuhusu jambo ambalo labda ni tukio ambalo huenda likatokea ambalo ni baya. Mungu ameruhusu upate kujua kwamba hii nikipanda safari ambayo naenda kesho, huenda nisisafiri vizuri. Mungu akikujuza hivyo, huenda kitu ambacho nataka kufanya huenda kisiwe ni kitu kizuri. Biashara ambayo nataka kufungua huenda basi nisifaulu nikapata hasara. Mkutano ambao naenda kufanya huenda usio kwa mapenzi ya Mungu. Maombi ambayo naenda kufanya maombi huenda yasifaulu. Mungu akiruhusu ujue. Ndiposa basi kwa ujumbe wangu leo nikauita, if God allows you to know it, then there is something you can do about it. Mungu akiruhusu ujue kuhusu jambo fulani ambalo si jambo nzuri tuseme, basi amekupa uwezo wa kukabiliana na hilo jambo, amekupa uwezo fulani wa kuweza either kustopisha ama kutuliza hali na mambo yawe sawa. Vipi Victor unasema kwani Mungu? Naam. Kwa mfano kama ni biashara, basi anakuonyesha kwamba hii biashara haitafaulu, then si huyo Mungu ana uwezo wa kufika mahali kusaidia kwamba either kama ni biashara uachane nayo usifanye, kama ni mkutano usifanye, kama ni safari usiende, Kama ni kitu ulikuwa unakifanya vibaya, ubadilishe mbinu, ufanye kwa njia inayofaa. Kama ni uhusiano ambao unao ambao si sawa, you stop, you pray again. Ni Mungu anaweza kukupa ruhusa ndio uweze kuchukua hatua zifaazo kuhakikisha kwamba mambo yamefanyika kwa njia iliyo sawa. Kwa hivyo huwa nashukuru Mungu sana wakati ambapo nafika mahali maybe niote kuna kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kitokee katika maisha yangu. Napofika mahali niote ama nionyeshwe kuna kitu fulani kinakuja kutokea kibaya, nashukuru Mungu hata kama ni kitu kibaya kinaenda kutokea, nashukuru kwa sababu amenipa fursa ya kujua ili nichukue hatua kukihusu. Unapoota ndoto mbaya, umeamka umeota ndoto mbaya ya kutisha ambayo basi ukiangalia na kaka maisha yako, na mara nyingi unaota ndoto ambazo huwa zinatokea, si wakati wa kulia na kujikunja useme oh, mimi Mungu ni kama ameniacha, oh hivi na hivi. Hapana, ni wakati wa kusimama ujue kwamba nashukuru Mungu kwa sababu amenionyesha hili, maana nina uwezo wa kuomba nikapate kumalizana na hali hiyo, nikapate kujiepusha na hali hiyo. Kwa hivyo mimi hushukuru Mungu wakati mambo kama yametokea, kwa sababu huwa inasaidia wewe kujiepusha na jambo ambalo lingetokea. Kuna rafiki yangu mmoja alinijuza kisa kimoja kwamba wakati mmoja aliota makaratasi yake pale kanisani yakibadilishwa. Alikuwa permanently employed, lakini akapata yule ambaye ni supervisor wake alikuwa anampatia barua assign, lakini akiangalia barua ni contractual basis. Kwa hivyo akaangalia akaona hapana, na akasema no no, na akakataa, na akaamka kwa dream akisema no. Akaamka. Alipoamka ni kitambo tu, akashare na mke wake, na aliposhare na mke wake wakaomba. Ilikuwa siku moja asubuhi, wakaomba nikaisha. Baada ya kuomba asubuhi yake, the following day was on a Saturday, one of the wale ambao ni ambaye wako juu kwa rank wake kidogo, akawa anatafuta nyumba na akawa amemuuliza, akamwambia kuna nyumba ilikuwa karibu, akawa anakuja sehemu hiyo, na alipokuja akamwambia nionyeshe nyumba ulisema iko huku kwenu. Akamwonyesha na akarudi akamwambia, by the way, so and so mnavurugana juu ya nini? Mnasumbuana juu ya nini? Na hapo ndipo akamwambia kumbe yule ambaye aliota anataka kubadilisha barua yake alikuwa na amemsema vibaya kwenye mkutano, akimtakia mabaya, akitaka ahamishwe cha lazima na apewe demotion. Kwa hiyo basi na anamsema makosa, na wakiwa na yeye hana issue, na alikuwa ameota. Kumbe alipoota akaomba, Mungu akaleta uthibitisho the very very day, because it was that morning, na jambo hilo halikutokea. Mara nyingi tunapoota mambo mabaya tunahitaji Mungu ametupa uwezo wa kuomba, hata kama ni kuhusu mtu mwingine. Ukiota mtu mwingine amepata ajali, si wakati wa wewe kusema hey, no wonder, no wonder. Si no wonder ungojea apate ajali useme niliota. Ni wakati uchukue hatua, muombee. Wakati unapoonyeshwa kitu fulani, labda kwa maono, visions pia, labda kupitia kwa neno, labda kupitia kwa word of wisdom na kadhalika, ni wakati uweze kuomba. Mungu akiruhusu uone, anajua kwamba amekupa uwezo wa kukabiliana na makali yake. Kwa hivyo if God allows you to know about it, then there is something you can do about it. So don't just keep quiet, ukae pale. Unaponyamaza basi ndipo unaporuhusu yaweze kutendeka yale ambayo uliota yakifanyika mabaya. Kwa hivyo popote pale ulipo, na kujuza kwa asubuhi ya leo kwamba, ama wakati kwamba Mungu anakusudi nawe, na akiruhusu kitendeke, basi ana jambo fulani ambayo amekusudia kwa ajili yako. Usikate tamaa, usione kana kwamba umefika mwisho. Jua kwamba Mungu amekuonyesha kwa sababu anakupenda, anakujali na anataka basi ufanye jambo kuhusu labda wewe ambaye unaniangalia unatizama pale, kuna jambo ambalo limekulemea. Mungu amekuonyesha ile ambayo amekuonyesha ili uchukue muda wa kufunga na kuomba ili uweze kupindua yote. Mipango njama zimepangwa kinyume nawe, yes, zimepangwa, lakini Mungu amekusudia ili apindue kila kitu ambacho shetani amekusudia. Ndiyo, shetani pia anapanga mabaya, lakini kunaye Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, na ndiposa basi amesema hakuna jambo lolote litakalotendeka duniani pasipo yeye kujulisha manabii wake. Mungu lazima wajulishe manabii wake. Labda nabii wa kwako ni wewe mwenyewe kwa siku hii ya leo. Labda kuna kitu Mungu amekujulisha. Labda nabii wa kwako ni mimi siku ya leo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Mungu amenipa haya ili nikujulishe, ili uchukue hatua. Usikae tu useme mimi nimeshindwa, mimi nililaaniwa, mimi siwezi fanya hivi. Hapana, ulipata kujua kila ambacho umejua. Umejua kwamba ulilaaniwa, ndio, kwa na kusudi kwamba ukapate kuchukua hatua, si ukae pale na kujikunja na kuona umefika mwisho. God has a good plan for you. Kwa hiyo popote pale ulipo, licha ya yote, Mungu amekusudia ukapate kujua. Umejua kwa familia yenu huwa mfaulu kwa njia fulani. Umetambua kwamba kwa familia yenu huwa mambo yana, mtu akifaulu kidogo anafika mahali anakanyagiwa na anaaga dunia, anaacha career yake ikiwa at the peak. Ni wakati ndio ni vizuri umejua ili uweze kuchukua hatua kinyume na hali hiyo. Umepata kutambua ndio uweze kuchukua hatua. Biashara huwa mnaanza haifaulu, ndio umejua, chukua hatua kuhusu hiyo. Kwa hivyo sikae tu. God has allowed you to know about it because he has given you strength and power and capability to deal with that situation. Kwa hiyo basi usikate tamaa, deal with it head on.
Kagazana nayo, na Mungu ni mwaminifu, atakuwezesha. Najua Mungu wetu ni mkuu. Kwa hivyo licha ya yote ameruhusu ukapate kujua ili ukaweze kukabiliana na hali hiyo. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Na katika yote hakikisha kwamba umesubscribe, click neno subscribe kwa hapa chini. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu make sure umeweka comment yako pale. Click thumbs up inamaanisha like, na share ujumbe huu kwa status yako, kwa timeline yako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi, ili tuzidi kuhubiri injili kwa pamoja, make sure ume click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu baada ya pale hakikisha kwamba mpendwa msikilizaji umeweka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na katika yote nikukumbusha tu kwamba licha ya yote hayo ambayo unapitia, Mungu anajua kwamba amekupa uwezo wa kushinda hayo yote. Kwa hiyo basi, iwapo ameruhusu jue, amekupa uwezo wa kuyashinda ama wa kuchukua hatua. Ukinyamaza tu yatatokea. Ukinyamaza tu pasipo kuchukua hatua yatakuja kutokea. Lakini ukichukua hatua kuhusu hali hiyo, ndoto hiyo, unabii huo na kadhalika, jambo hilo la kinyume, then jambo litatendeka. Mungu akutende wema. Kama vile Hezekia aliomba, aliambiwa na nabii na akajua nabii akisema ni kweli, lakini akageukia ukuta akamwomba Mungu, akamwambia kumbuka yale nimeyatenda. Na baada ya kuomba, Mungu akagairi na akatuma yule yule aliyemtuma mwanzoni, akamletea habari njema. Kwa hivyo nawe usikate tamaa, take a step, chukua hatua, omba na Mungu atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Subscribe, click notification bell, weka comment yako pale, share, na Mungu akutende wema. Nawapenda nyote, na kumalizia kwa kusema kwamba if God allows you to know it, then there is something you can do about it. There is still hope. Kunalo tumaini. Usikate tamaa. Amen. Shalom and bye-bye. God bless you.